Hapa nitakuletea dalili za maambukizi ukeni. Wengi wamekuwa wakituuliza. Dalili namba 1 huwa tunasema ni mabaka kwenye nguo ya ndani. Ni kwa nini? Kwa sababu yanatokana na ule uchafu au usaha ambao unakuwa unatokana ukeni. Namba 2 tunasema uke kuvimba, unakuta unakuwa mwekundu na unakuwa na maumivu makali. Ukiona dalili hii, basi jua tayari kwenye uke wako una maambukizi. Namba 3 tunasema ni maumivu wakati wa kukojoa au wakati wa kujamiana. Sasa kuna wengine wanahisi kama wanapokuwa wanakojoa unakuta unapata maumivu makali au unaposhiriki tendo la ndoa, basi jua una maambukizi ukeni. Namba 3 tunasema ni harufu mbaya. Unakuta mtu anatoka harufu kama shombo ya samaki au chachu kutoka ukeni, basi jua tayari una maambukizi kwenye uke wako. Lakini pia kuna utoaji wa majimaji, utaona majimaji yasiyo kawaida yanatoka, yanaweza kuwa meupe, yanaweza kuwa kijani, njano au kuwa na harufu kali, basi jua tayari una maambukizi ukeni. Lakini pia kuwashwa na kuchomachoma sehemu ya uke, unahisi uke wako unawasha na kuchomachoma na pengine unavimba, basi jua hizo ni dalili ambazo zinakufanya wewe kwamba una maambukizi ukeni. Tuambie ni dalili gani hapo chini kwenye comments zinazokusumbua ili uweze kupata msaada zaidi. Karibu Dr. Jimmy, tunapatikana Mwanza, tunatoa huduma kwa watu wote. Karibuni.